Sehemu bora tulivu na yenye usalama wa fedha zako ni Manu Mini Banking Services. Ni wakala wa benki zote. Pata huduma ya kuweka na kutoa fedha mitandao yote, kulipia ada za shule na kufungua account. Pia tunatoa huduma za kulipia bili zote kama vile umeme, maji na visimbuzi, pamoja na kodi zote za serikali. Ofisi zetu zipo Songea mjini, nyuma ya ofisi ya CCM mkoa, karibu na hazina ndogo na Msamala kwa Mauki. Kwa mawasiliano piga simu namba 0717227177 na 0767227177 na barua pepe ni emmanuelkomba14@gmail.com.
Dunia nzima kwa sasa jambo linalozungumzwa ni ishu ya ugonjwa wa COVID-19. Katika upande wa soka mambo yamesimama kwa ajili ya tahadhari ya kuzuia zaidi kuenea kwa ugonjwa huo. Hapa mkoani Ruvuma nimepata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma Faru Golden Sanga kutaka kujua hali ilivyo sasa katika uga wa soka mkoani hapa.
Sisi Ruvuma tulipata kituo cha RSL ambacho kilikuwa na timu 7 za mikoa 7, mabingwa wa mikoa 7 ambao walikuwa tayari wako kwenye kituo, na timu zingine zilikwisha kucheza michezo miwili, zingine mchezo mmoja, zimelazimika kurudi kwenye mikoa yao, na kwa hivyo tunangoja maelekezo ya TFF ili kusudi baada ya hapo, baada ya hizo siku 30 nini kitafuata, na ambacho najua ni kama tumesimamisha, baada ya hapo tutaendelea. Lakini kuna athari kwa sababu kuna watu walijipanga, walijiandaa kwa ajili ya kushindana. Najua kurudi tena ni tofauti na ambavyo ulikuwa mwanzoni. Kimsingi imezuiwa mikusanyiko ya mashindano yote, na kwa Ruvuma hatuwezi kuwa tofauti na wenzetu. Kama imezuiwa ligi ya daraja la kwanza, second division, premier, huwezi kuacha tena wengine wanacheza huku kwenye Ndondo Cup na vinginevyo. Kwa hivyo kila kitu kimezuiwa. Sisi tunachukulia kwamba ni agizo la pamoja, na wale ambao wanafanya hivyo wanakiuka na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Tunahitaji uhai, uhai ndio kila kitu.
Kwa upande wa vilabu nimepata fursa ya kuzungumza na katibu wa wana Lizombe Majimaji FC ya mjini Songea, Hosa Mulaya,
Tumeshavunja kambi. Kama unavyofahamu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alitoa tamko la serikali kwamba mikusanyiko aina yote hairuhusiwi. Na unapozungumzia mazoezi, maana yake inazungumziwa mkusanyiko, maana yake watu wamekusanyika ndio wanafanya mazoezi. Sasa sisi hatuwezi kupingana na agizo la serikali, sisi lazima tuwe kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo ya serikali. Kwa hiyo timu tumevunja kambi, isipokuwa wachezaji hawajasafiri, bado wako hapa hapa, na Mwalimu Peter Mwina na benchi zima la ufundi wametoa program kwa mchezaji mmoja mmoja, ambayo programu hiyo inafuatiliwa kupitia social networks, kwa maana group la WhatsApp la team.
pamoja na afisa habari wa klabu ya wanawake ya Ruvuma Queens inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, Onesmo Ndunguru.
Ruvuma Queens haijaruhusu mchezaji yote kuondoka, lakini kuna utaratibu maalum ambao umewekwa kwa wachezaji hao ili waweze kuwa salama wakiwa kambini, ikiwemo kupata baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza vikawalinda wao, lakini pia mara kadhaa wamekuwa wakipewa elimu na daktari wetu wa timu kuhusiana na jinsi ya kujikinga na virusi hivi hatari vya corona pamoja na ugonjwa wake kwa ujumla wake. Kwa hivyo daktari wetu amekuwa mara kadhaa akitoa semina hiyo walau mara mbili hadi mara tatu kwa siku moja, na tayari amekuwa akiwapa njia zote za kujikinga wao kama wao, ikiwemo hawaruhusiwi kuondoka, yani kutoka eneo lile ambalo wanaishi. Kwa hivi wote wako katika eneo moja na wanaishi hapo, na kila kitu utaratibu wa kuhakikisha wako katika maeneo wako salama katika makazi yao uko sawa sawa.
Kutoka hapa katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi naitwa Shehani Mzaina.
Songea Agrovet and Animal Care ni mabingwa wa kuuza dawa za kilimo na mifugo, vyakula vya mifugo, mbegu bora za mazao mbalimbali. Pia ni waagizaji wa kuaminika wa vifaranga vya kuku, na ukija kwetu utapata ushauri wa kilimo na ufugaji bure kabisa. Tunapatikana katika ofisi zetu zilizopo Songea mjini, nyuma ya jengo la CCM mkoa, karibu na hazina ndogo na Msamala kwa Mauki. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0717227177 na 0767227177 na barua pepe ni emmanuelkomba14@gmail.com.